Moja, tunaanza na habari kubwa inayosema mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ali Salum Hapi ametoa agizo la kukarabatiwa haraka barabara inayoingia na kutoka katika kituo cha mabasi cha Makumbusho cha jijini Dar es Salaam baada ya kutelekezwa na mkandarasi aliyepewa kazi ya kukarabati baada ya kusimamisha kwa madai kujengwa chini ya kiwango.
Nimechelewa, nilikuwa nataka nikuweke ndani, lakini nimekuonea huruma. Lakini naomba barabara hii itengenezwe. Lini inaanza kutengenezwa?
Challenge
Mimi sitaki kujua challenge. Hizo challenge ni zako. Mimi nataka kujua majibu. Barabara inaanza kutengenezwa lini?
Hii barabara iko kwenye mpango wa DMDP na wanaanza
Mkurugenzi, barabara hii itaanza lini kutengenezwa? Jumatatu nataka nipite watu wa.
Bwana Hapi ambaye alifika katika barabara hiyo majira saa 2 asubuhi kufanya ukaguzi amebaini pia ufanyaji biashara za vyakula katika mazingira machafu na kuamuru kuondolewa mara moja kwa wafanyabiashara hao ambao wanatozwa kila siku shilingi 5,000 bila kupewa risiti, ambapo fedha hizo inadaiwa hazijulikani zinapokwenda.
Agiza kwanza barabara hii ianze kufanyiwa matengenezo haraka sana, kwa sababu Watanzania wanalalamika, wana Kinondoni wanalalamika, magari yanaharibika, na sisi kama serikali hatuwezi kuendelea kufumbia macho jambo hili. Mkandarasi aliyeziba mitaro ni lazima afukue mitaro ile kwa gharama yake yeye mwenyewe, kwa sababu hatukumpa kazi ya kufikia mitaro yetu, tulimpa kazi ya kutengenezea barabara.
Aidha, Bwana Hapi ametoa siku 7 kwa katibu wa soko la Makumbusho kuwalipa fedha kina mamalishe zaidi ya 50 ambao wamekuwa wakitozwa fedha kwa zaidi ya mwaka mmoja bila kupewa risiti, huku wakiwekwa katika mazingira machafu ya kufanyia biashara.
Biashara ambao wanafanya biashara katika maeneo yasiyokuwa sahihi, maeneo ya parking, maeneo ya hifadhi ya barabara, waondolewe wote. Na wale waliokuwa wanachaji fedha kwenye barabara hizi kutoka kwa hawa kina mama wanaopika chakula, kutoka kwa hawa mamalishe, naomba fedha hizo zirudishwe haraka iwezekanavyo. Nimemwelekeza katibu wa soko asimamie huo utaratibu, na nitakuja baada ya siku 7 kuhakikisha kwamba maagizo haya yametekelezwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.